Naam, karibu tena mwanamichezo popote ulipo unapotazama, hii ni Dayo Media. Tuko hapa Dar es Salaam kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo zaidi na yale ambayo yanazidi kujiri siku hadi siku ndani ya Dayo Sports ambayo iko hapa Dar. Tupo hapa Serena Hotel Dar es Salaam. Tupo na mchambuzi na mhaki Israel. Tupo na hili ndio kwa chakata kwa kina mchezo wa raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Wekundu wa Msimbazi Lady Al Masry katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu naitwa Tyson, nyuma kamera amesoma vyema kabisa kwa picha na kwa quality kabisa. Lugano Israel.
Yes.
Saizi kwanza.
Mambo vipi?
Shwari.
Mungu ni mwema sana.
Kila wakati. Lugano, mchezo wa raundi ya kwanza ulitazama wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Masry hapa katika uwanja wa Benjamin. Simba alipoteza kwa bao 2-0 wakiwa ugenini. Hapa nyumbani tunashuhudia nyumbani Simba wako bora zaidi ya timu yoyote inatokuja hapa nyumbani. Mchezo huu unaonaje na takwimu kwa Simba?
Al Masry. Mchezo watu wanachukulia poa sana. Ukisikia maneno hasa mashabiki wa Simba utasikia tunafuzu, tunafuzu, tunafuzu. Inawezekana wakafuzu, lakini lazima wajue ni kipengele kizito sana wako nacho Simba. Simba ameenda ugenini. Sawa, tumeona Al Masry wakicheza na Simba. Al Masry ingawa walikuwa kwa nyumbani, lakini wao ndio walikuwa wako ugenini, yani kama wako ugenini walivyocheza. Simba wao ndio walikuwa wanapeleka pressure kwenye lango la Al Masry. Lakini namna ya kwenda kufunga ndio ilikuwa shida. Si umeelewa? Sasa wakati huo Simba walikuwa wana shida ya kufunga, ni wakati ambao Al Masry nao walihitaji kufunga magoli. Si unanielewa? Kwa maana mechi ya ugenini Simba waliocheza ile, inawezekana Simba ilikuwa ni nyepesi sana kuliko ya nyumbani. Lakini watu wanaona kama ni kitu chepesi. Simba anadaiwa goli 3 tena bila wale jamaa Al Masry wakipata goli moja, Simba bado anatakiwa aongeze magoli mengine. Wakishinda magoli mawili bado mengine itabidi aongezeke. Simba kwenye ule mchezo wa Al Masry ndo ambao waliukosea. Wale jamaa ni kama walikubali kwenda kibla. Umeelewa? Walikubali kwenda kibla. Isipokuwa Simba upande wa ushambuliaji, Mpanzu alikuwa anaonekana anacheza vizuri, lakini alikuwa anacheza katika mfumo wa kujionyesha yeye ni bora, yani ubora wake alikuwa anaonyesha yeye kuliko kuisaidia timu. Kibu Denis naye alicheza vizuri kwako yeye, lakini kwenda kuisaidia timu. Unajua kuna vitu viwili, unapoisaidia kusaidia timu na kujionyesha wewe unaweza kucheza vizuri, ndio kitu ambacho kiliwakosti. Lakini pia mwalimu kama kujipanga hivi kukutana na timu ambayo inakaa iko low block, timu ambayo inazuia, wale walikubali kukaa chini na walikuwa wanatafuta matukio machache kwenda kuvamia eneo la Simba, umeelewa? Ndipo wakapata magoli mawili. Na ukiangalia Simba ndio ilikuwa bora kwenye ule mchezo na wale jamaa wamepata magoli haya mawili. Sasa mechi kwa Mkapa, ile dhana ya kwa Mkapa atoki mtu inawezekana ikawa na maana. Na Simba, mimi sisemi Simba hawezi kushinda ule mchezo. Simba atashinda mchezo, ila kipengele kwenye kufuzu ule mchezo. Sio kama unanielewa. Bwana, kufuzu goli 3-0 unafunga Al Masry. Sio kipengele kidogo. Na tunazungumza hayo kwa sababu moja. Simba ambaye anadaiwa hizo goli 3 za kushinda, Al Masry ana goli 2. Je, mwalimu Fadlu Davids ataweza kupangua? Kwa sababu Al Masry wao target ya kwanza ni kulinda zile magoli yao mawili. Maana yake watakaa low block. Maana yake wao itakuwa ni defend oriented. Wao wataenda kwa ajili ya kuzuia tu. Simba wana mbinu za kupenya kuhakikisha kwamba anaenda kufunga magoli. Sasa mwalimu Fadlu Davids nitamuona kama ni bonge la mwalimu kama atatengeneza mfumo mwingine wa kuisaidia Simba. Mpanzu tulimuona. Mpanzu alikuwa ana dribble sana. Dribbling zake na speed yake ilikuwa ni nzuri sana. Lakini Al Masry alikuwa na akili ya kumpeleka kwenye tight angle. Mipira mingi ambayo alikimbia nayo Mpanzu ilikuwa ni tight angle. Ni mmoja tu ambaye alifanyia faulu wakati anaingia kwenye box. Si unanielewa? Sasa mbinu zile wanawezekana wakaendelea kuzitumia Al Masry. Kwa hiyo mimi binafsi kuniambia bwana, mimi kumshauri kocha nini akifanye Fadlu Davids, Mpanzu ambadilishie majukumu, asikae pembeni. Mpanzu ni mtu ambaye akitokea katikati, sawa, ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili. Anaweza ana matamanio ya kupiga mashuti kuelekea kwenye lango.
Kwa hiyo mfumo ambao mimi nadhani anaweza kumsaidia Simba kupata ushindi, lakini pia kwenda kufanya nini? Kupata magoli mengi. Mpanzu asikae kwenye eneo la kushoto. Wale stadi yao kubwa ambao wataenda kuiangalia, wanamwangalia Mpanzu, wataangalia na Kibu Denis. Ndio timu ambapo madhara yalipo kwenye Simba. Wakimbana Kibu Denis, wakimbana na Mpanzu, swala limeshaisha, shughuli imeisha. Sasa kitu cha kufanya kwa upande wangu mimi ni shauri wamuondoe Mpanzu asitokee pembeni. Akitokea katikati, dribbling za Mpanzu zitakuwa na madhara makubwa sana kuelekea eneo la Al Masry kuliko akitokea pembeni. Ukimbana kwenye tight angle aingie ndani. Si unanielewa? Wanaweza kumzuia kwa ndani. Lakini pia lazima afikirie zaidi kujilipua. Kujilipua kukoje? Itabidi aongeze watu wengi kwenye eneo la ushambuliaji. Mara nyingi anamtumia mshambuliaji mmoja, anamtumia Ateba ndo anaanza. Ateba akiwa na kigugumizi kwenye miguu, kama hana bahati siku hiyo basi Simba imedolola. Maana yake ni kwamba Ateba akusaidii zaidi ya kutumia nguvu zake na kuodi baadhi ya maeneo. Sasa anaweza katumia double striker. Ingiza Ateba, ingiza Steven Mukwala. Steven Mukwala inawezekana usimwambie moja kwa moja kaanzie katikati, kwa sababu Mpanzu itabidi aingie namba 10, Steven Mukwala mpeleke pembeni. Kwa spidi anayokimbia pressing yake inawezekana ni kubwa, lakini pia wakati Kapombe anapanda sawa, au Shabalala anapanda, yeye anaingia ndani, anaongeza namba ya nini ya wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu yeye anakimbia kwenye box, inaweza kusaidia pia kuongeza nini, kuongeza ufanisi wa Simba kwenye kufunga. Kwa hiyo mwalimu asiende na kile kitu ambacho hata wapinzani wanaweza kawa wanamnoti kwamba ataingia na huyu na huyu, tukamdhibiti huyu, tumdhibiti kwa sababu hii. Kwa sababu naamini mpaka dakika hii Al Masry wanafuatilia mikanda ya nini ya Simba, michezo yao waliocheza, wanachezaje, tutadhibiti vipi? Sasa abadilishe mwalimu, abadilishe kete, ile kete ambayo umeizoea kuicheza aibadilishe. Naamini ndio mchezo ambao utaenda kuwachanganya zaidi Al Masry. Lakini akisema aende kama ilivyozoeleka, namna ya kumdhibiti Mpanzu waliweza Misri. Unampeleka tu pembeni, anakimbia na dribbling zake, anaenda paka kwenye kibendera cha kona, anakuja kupiga cross, watu huko watu wameshajipanga. Kibu Denis, mwalimu atabidi amwambie Kibu Denis asimuogope, amwambie Kibu Denis, unapopata mpira dribbling zako ni za msingi sana, tunazihitaji, lakini kuna wakati isaidie timu pale ambapo unaona unaweza ukampasia mtu mwingine aenda kufunga, mpe. Unakaa na mpira wa nini? Kwa hiyo Simba wasichukulie poa kwamba ni mtelemko kwa Al Masry watashinda. Wale wana faida ya goli 2. Kwa hiyo wao wakikaa nyuma wanaweza kukaa nyuma muda wote, manake wanaweza kumbakiza mshambuliaji huyu mmoja, na wakijisahau Simba wakati wao wanashambulia, wakiacha zile kwenye ball corridor zile, kwa maana zile gap kwenye eneo lao wakati wanashambulia, wanajikuta hapa hapa anafungwa tena kwa Mkapa.
Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kocha Faldo umezungumzia kwamba ajilinda defense, lakini Simba ukitazama jinsi uchezaji wake wanapata nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzitumia. Mastraika baadhi ambao wanashindwa kuzikomenda nafasi kwa mabao. Simba kati ya Mukwala na Ateba, kwako wewe kwenye mchezo huu ambao unacheza kesho kutwa, aanze nani?
Mukwala na Ateba wote waingie. Yani abadilishe mfumo, aingize double striker. Yani watu wenye kariba ya kwenda kuwa mastriker ukipo uwanjani, wana mbinu nyingi za kufanya. Inawezekana asimtumie Mukwala akianza akiwa katikati, anaweza akatokea hata pembeni. Umeelewa? Wakati Kibu Denis anakuwa kushoto, sawa? Mukwala anatoka kushoto, namba 10 anasimama Ateba, kitu ambacho watu hawajakizoea. Namba 9 yupo Ateba. Umeelewa? Majukumu mengine unajua siku hizi watu hawachezi tu kwa namba, wanacheza kwa majukumu. Kwa hiyo namba 8 sawa, anaweza kapewa akacheza sasa, akacheza Ahoua ambaye sasa naye ana nafasi ya kwenda kushambulia. Maana yake una option ya watu ambao wanaweza wana tabia ya kupiga mashuti golini, wana namna ya kufunga, si unanielewa? Kwa sababu wale watakaa chini. Hapo chini unamweka Kagoma ambaye unajua atakusaidia kwenye kuzuia yale mashambulizi ya timu pale ambapo nafanya counter attack, kwa sababu utegemea tu Simba kama ni kuja kufunga watafunga kwa counter attack, kwa sababu wakati wao wanashambulia wakipoteza mipira, timu pinzani ikiokota mpira itakuwa inakimbilia upande wa Simba. Sasa nani ambaye atakuwa mwepesi wa kuona matukio kwa haraka? Utamwona Ngoma, utamwona na Kagoma. Sasa hapo chini mmoja anapungua, mwingine anaongezeka kwa ajili ya kushambulia. Nani anaongezeka kwa ajili ya kushambulia? Hapo unampandisha nani?
Ndo hapo unampandisha mtu ambaye hapewi nafasi, kwa maana ya Steven Mukwala ambaye anaongezeka Ateba kwa maana ya Mpanzu anaingia namba 10, Ateba namba 9, Kibu anaandia pembeni kama kawaida. Lazima kule mbele kutakuwa na pressure. Kama sio Steven Mukwala, unaweza kumuingiza hata Chasambi, kwa sababu watu wenye kaliba ya kwenda kuleta pressure ya mashambulizi watakusaidia. Akienda na mfumo ule ambao alienda nao kule, ule tayari watu wameshaustadi. Kwa hiyo hakutakuwa na kitu kipya zaidi ya kufungwa tena Simba au wale jamaa wakaweka ukuta ambao hauwezi kupitika. Maana wale jamaa plani ya kwanza ni kupaki basi bro. Umeelewa? Plani ya pili ni kwenda kushambulia mara moja moja wanao wapate goli. Lakini hiyo inakuja ni plani kama ya tano. Kwa hiyo plani ya kwanza ni kulinda, plani ya pili ni kulinda, ya tatu ni kulinda, ya nne ni kulinda, ya tano ni kulinda. Ya sita ndio inaweza kaja labda tukipata nafasi. Kwa hiyo Simba wajiandae. Simba wana shida moja ya katika eneo la ushambuliaji. Hasa ushambuliaji kwenye wanasema ile through pass, sawa? Pasi ambazo za mpenyezo ambazo timu unaweza ukaivuta, hasa ile ambayo imekaa kwa ajili ya kujilinda. Hawana ujanja wa kufungua ile mitego. Mechi nyingi sana Simba wanatumia pembeni kwenye kushambulia. Kina Kapombe wakiongea, wakioverlap, wakiunderlap, unakuta ndo matokeo mengi yanatokea. Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa mwalimu ahakikishe kwamba namna ya kwenda kupangua hata ngome ya Al Masry, lazima mipira ile ambayo inatokea katikati itumike. Ndio maana najaribu kumfikiria mtu kama Mpanzu. Mipira katikati, Mpanzu akiwapunguza watu wawili yuko kwenye box, manake hata hakutakuwa na mtu ambaye atampeleka pembeni. Yani manake kama anamfuata mtu anamleta kwenye box. Box amemvuta tuta ili hapa. Tayari faida kwa Simba.
Na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilienda mchezo wa kwanza dhidi ya Che Malone Fondoh ambao wengi wanamsubiria mchezo raundi ya pili hapa kwenye safu ya ulinzi. Huoni kama kuna tatizo kwenye mchezo unaofuata?
Yani Simba sasa hivi kumkosa Che Malone, yani sio, yani haina maana yoyote, kwa sababu lengo la Simba sasa hivi ni kuongeza nguvu ya ushambuliaji eneo la timu pinzani. Che Malone sasa hivi hata angekuwepo asingekuwa na shughuli zaidi kubwa. Hamza anaweza kaifanya hiyo kazi, hata mabeki wengine wataifanya hiyo kazi. Na kinachotakiwa sasa hivi sio kumfikiria Che Malone kwamba hayupo au yupo. Sawa, ni kuhakikisha kwamba eneo la ushambuliaji ya Simba inapata magoli mengi. Hiyo ndio dawa iliyobakia. Kwa sababu Simba game anaweza akashinda, lakini akatolewa kwenye mashindano, itakuwa na maana gani? Maana ya kwanza Simba ni kuhakikisha kwamba wanaenda kuweka pressure kipindi cha kwanza. Simba dakika 15 wapate goli, dakika 15 zingine wapate goli, kabla ya half time wapate goli. Hapo atakuwa ameshamaliza shughuli. Lakini kama hawajapata goli kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 40, maana yake kipindi cha pili game huwa inabadilika pale. Kwa maana El Masry wataenda kubadilisha mfumo na mbinu za kuwakabili Simba katika kipindi cha pili, ambayo itakuwa ni ngumu zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa mimi Simba, mimi niwaambie tu target ya kwanza kwa kocha iwe ni dakika 15 za mwanzo, dakika katikati ya kipindi cha kwanza na dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza, wahakikishe wana magoli matatu wanayoyataka.
Yaani dakika 45 Simba shamaliza mkeka.
Yaani dakika 45 Simba wawe wameshamaliza shughuli. Wasipomaliza shughuli kwao ni ngumu.
Shukrani.
Asante sana.
Hapa. Wakati mwanangu.